Na walezi nchini wameshauriwa kuwaandalia watoto wao mazingira ya kupenda masomo ya sayansi ili kuwawezesha kufanya vizuri katika masomo hayo. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika maadhimisho ya Siku ya Sayansi Duniani, Katibu Mkuu Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia Yamungu Kayandabila amesema hatua hiyo itasaidia kuchochea kasi ya maendeleo kulingana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia duniani. Kwa taarifa zaidi tuungane na Oscar Urasa.
Sayansi ni maarifa yanayopatikana kwa kufanya vitendo katika kurahisisha masuala mbalimbali ya kimaendeleo, ambapo kwa kutambua umuhimu wa sayansi, Umoja wa Mataifa uliamua kutenga siku ya tarehe 10 ya kila mwezi wa 11 kuwa siku ya sayansi duniani. Licha ya mataifa mbalimbali kuonekana kupiga hatua kubwa katika sekta ya sayansi, Tanzania imeendelea kuboresha sekta ya elimu ya sayansi kwa wanafunzi, ambapo Katibu Mkuu wa Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia Yamungu Kayandabila amesema taifa linahitaji kuhamasisha umma katika kuendeleza sayansi na teknolojia kupitia programu mbalimbali.
Kama nchi tunafahamu kuwa tunahitaji kuhamasisha umma kupitia programu mbalimbali ambazo zinawezesha kujenga uwezo na kuweka mazingira mazuri. Zimeanza pamoja na changamoto. Profesa Kondoro amesema hivi. Kwa hiyo tunafahamu pia jamii ya wanasayansi ya Tanzania hususan kutoka kwenye sekta ya kaka yangu hapa Simbeye inayo rasilimali kubwa na maarifa inayohitajika katika kukabiliana na changamoto za maendeleo.
Kayandabila amesema madhumuni ya siku hii ni kuiwezesha jamii kutambua fursa zilizopo katika maendeleo ya sayansi na teknolojia yaliyopo sasa duniani kote.
Ni siku hii ya leo ni inaadhimishwa ili kutukumbusha umuhimu wa sayansi. Mnasikia mambo ya kukua kwa uchumi. Sasa sayansi inaingilia kwamba hiyo kapito yako wewe ni ya namna gani? Hiyo leba yako wewe ni ya namna gani? Hapo sasa ndio tunaanza kuachana sasa.
Spencer Bokosha ni mwakilishi wa shirika la elimu, sayansi na utamaduni duniani UNESCO. Anatumia siku hii kueleza manufaa ya sayansi na teknolojia, ambapo anasema UNESCO kitengo cha sayansi wanahakikisha kila nchi inatambua maendeleo kupitia sayansi na kujiwekea utaratibu wa kutoa na kupata taarifa zake kwa njia ya kisayansi.
In Africa, UNESCO works with over
Katika Afrika, UNESCO inafanya kazi katika nchi zaidi ya 20 katika kukuza sayansi na teknolojia pamoja na kusaidia vipaumbele vya maendeleo katika nchi husika. Hii inahusisha uimarishaji mifumo ya ukusanyaji taarifa, kuendeleza vipaumbele na kuimarisha viashiria vilivyojikita katika utungaji wa sera. Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha teknolojia na mawasiliano cha jijini Dar es Salaam DIT Profesa John Kondoro amesema sayansi ni msingi mkubwa katika kukuza maendeleo ya kila sekta za uzalishaji nchini.
Zile nchi ambazo zinatumia sana sayansi ndizo nchi ambazo zinafanya vizuri kimaendeleo, na sidhani kama inashangaza kwamba katika ile dira yetu ya maendeleo Tanzania 2025 ambayo ndio hiyo tunayoiota Tanzania ya viwanda, ukiangalia mle ndani kinachozungumzwa ni matumizi ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo kimsingi utambuzi huo upo, labda bado kinachohitaji ni nguvu zaidi kwa ajili ya kuona kwamba tufanye vizuri zaidi.
Hii ni mara ya kwanza kwa maadhimisho ya siku ya sayansi duniani kufanyika hapa nchini, huku akiwa maadhimisho ya 15 kufanyika duniani, ambapo Tanzania kama nchi inayoinukia kiuchumi ingali ikipambana kuingia katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia kwa lengo la kujipatia maendeleo. Oscar Urasa, TBC,